Kuna vitu ambavyo ni common kwa watu wote. Aidha unasujudu miungu ama unategemea akili zako ama unamtegemea Mungu. Kuna vitu ambavyo ni common. Yaani kuna vitu ambavyo vinaingiliana ili uweze kupata mafanikio. Kitu cha kwanza ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Kabisa. Ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Kitu cha pili, lazima usikilize maagizo. Kwa mfano, wewe unategemea Mungu, lazima usikize maagizo ya Mungu, ufuate masharti ya Mungu, ufuate taratibu za Mungu anazozitaka, ndipo utakapofanikiwa. Kwa kitu cha kwanza, fanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo yeyote, kwa mfano, wanaotumia akili zao, hao jamaa hawalalagi. Wewe waangalie, na mtu yeyote anayefanya kazi kwa bidii anafanikiwa. Huyu jamaa sio mvivu, hachoki. Sio kwamba hachoki, anachoka mwili wake, lakini ameamua kuwa committed na anachokifanya. Focus, lazima afanikiwe. Kwa hiyo maana yake, hata kama unamwabudu Mungu wa kweli, lakini ufanye kazi kwa bidii, hulimi. Biblia inasema nitabariki mashamba yako. Sasa una shamba ambalo hadi limeitwa shamba, maana yake umelilima. Hadi anasema kapu lako, maana yake umelijaza hilo kapu. Kwa hiyo otherwise, kama hautafanya kazi kwa bidii, ndugu yangu, hakuna miujiza. Nataka nikwambie, utamwabudu Mungu, utasema Mungu ananitajirisha, lakini utakufa maskini. Kwa sababu ni principles za hapa duniani, ufanye kazi. Anasema nitabariki kazi za mikono yako. Lazima ufanye kazi upate mafanikio. Usipofanya kazi, watu wa duniani watafanya kazi sana na watafanikiwa sana. Kwenye Luka kuna sehemu Yesu anasema wana wa ulimwengu wana akili, wanafanya vitu kwa maarifa kuliko wana wa nuru. Wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru, kwa sababu wanawahi kazini, wanashindana kwenye performance. Sisi wana wa nuru tunalala, hatutaki kabisa kujishughulisha. Kitu cha pili, lazima ufuate maagizo. Lazima ufuate maagizo. Maagizo kwa bosi wako, maagizo kwa Mungu wako, maagizo kwa waganga wako. Anayefuata maagizo, anayefuata taratibu, lazima afanikiwe. Kitu cha tatu, kataa miujiza kwenye utajiri. Watoto wengi wa Mungu tunapendaga shika simu yako, ehe, sema simu ingiza hela. Ndugu yangu, haiwi hivyo. Ndio maana wanatuonaga kama vichaa, kama tumechanganyikiwa. Utajiri hauji kwa kuingia hela kwenye simu yako. Hauwezi ukawa tajiri kwa kwenda kukesha na kuomba. Hauwi tajiri. Kataa miujiza. Kataa kuambiwa nunua haya maji utakuwa tajiri. Kataa kuambiwa nunua hii sabuni utakuwa tajiri. Kataa kuambiwa nunua chumvi utakuwa tajiri. Kataa kuambiwa nunua mafuta utakuwa tajiri. Huo ni ulimbukeni, ni ujinga, ujinga. Hatuwezi kuwa matajiri kwa sababu ya kutegemea miujiza. Hapana. Utajiri una kanuni. Utajiri una kanuni. Kalime shambani, pata mazao. Kafanye biashara, pata faida. Nenda kafungue genge, pata. Hapo ndipo utafanikiwa. Lakini ukiwa una ujanja ujanja, na ndio hii imesababisha watu wanaomtegemea Mungu kutukanwa. Wanajazana makanisani asubuhi mpaka jioni siku 7 za wiki. Nashangaga saa 6 mchana unaenda kanisani, unaenda kufanya nini? Saa 4 asubuhi unaenda kufanya nini? Okay, una appointment. Basi appointment ni mara moja kwa wiki. Ni kama unaenda kwa dokta. Nenda saa 4 asubuhi, saa 5, saa 6 umemaliza. Nenda kafanye kazi. Kuna watu wanakesha, kesha, yani yuko asubuhi mpaka asubuhi, asubuhi mpaka asubuhi. Ndugu yangu, tutabaki kuwa maskini hapa duniani. Mbinguni tutaingia kama Lazaro, lakini tutalambwa vidonda. Mbinguni tutaingia, lakini mbwa ndio watakuwa marafiki zetu na sio matajiri. Biblia inasema yule Lazaro akawa anakaa na mbwa anakuja kumlamba vidonda, lakini hakukaa na tajiri. Hatutaweza kukaa na tajiri ni kwa sababu tu hatujaweza kufuata kanuni. Kitu cha tatu, nazungumzia common principle. Yaani vitu ambavyo aidha unamwabudu Mungu, unaabudu mizimu, unaabudu nini, yoyote anaye apply lazima viweze kwenda. Kitu cha tatu, lazima ufuate kanuni Au maarifa ya kutaka kuwa tajiri. Biblia sehemu nyingine inasema tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa inategemea unaangamizwa kwenye eneo gani. Kumbe maarifa kwenye kila sehemu ni kitu cha muhimu sana. Maarifa kwenye masuala ya Mungu ni ya muhimu sana ili usiangamizwe na mafundisho potofu. Maarifa kwenye elimu, unasoma nini, ni kitu muhimu sana. Pia maarifa kwenye utajiri. Yaani ukitaka kuwa tajiri kuna maarifa. Uwekeze wapi? Namna gani utapata mtaji? Namna gani utatengeneza connection? Hiyo biashara inaendaje? Market imekaaje? Wateja wako ni kina nani? Wafanyabiashara wenzako ni kina nani? Competitor wako kwenye biashara ni nani? Yeye ana nini ambacho wewe hauna? Hayo huyapati kwa kuomba tu, ndugu yangu. Hata wanaoenda kwa waganga, wanaendaga kwa waganga, lakini pia wanaingia kwenye kushindana. Kwa sababu kwenye kushindana kuna waganga wako ambao ndo kama wewe unayeabudu, wako wanaotumia akili zao, wenye akili, wenye hekima wako kwenye kapu moja. Sasa ni lazima ujue kanuni. Lazima uzijue kanuni. Kina Meshaki, Abednego, kina Daniel hawakwenda tu wakiwa naomba, hapana, walifundishwa miaka 3 kujua elimu ya Wakaldayo. Walifundishwa, alafu Mungu alikuwa pamoja nao. Walikataa chakula cha mfalme, lakini hawakukataa maarifa ya Wakaldayo. Hawakukataa elimu ya Wakaldayo. Walipowekwa kwenye mtihani, wanajua lugha ya Wakaldayo, wanajua kujibu sawa sawa na Wakaldayo. Alafu hekima ya Mungu ikawa juu yao. Sasa wewe usisali tu. Usitegemee miujiza ndugu yangu. Okay, tuachana. Kuna watu wanategemea kutajirika kwa kubeti. Wamekaa na visimu vyao, chui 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 chui, wale tajiri. Anaweka shilingi 100, 200, anasema anaweka mkeka ili niweze. Ndugu yangu, huwezi kuwa tajiri kwa kamari. Ni tajiri katika matajiri 100 duniani waliotajirika kwa kamari. Yaani kamari sasa hivi ndio, alafu watu wanahalalisha mpaka kanisani. Kamari, Ukiweka hapa unapata hapa. Ukibashiri mchezo huu umepata. Ndugu yangu, huwezi kuwa tajiri. Utakuwa mtu wa kawaida. Utapata hela ya chakula, kununua matembele, utamshukuru Mungu. Lakini Mungu akikuangalia anasikitika. Ni kwa sababu gani? Hujawekeza, hujafuata kanuni, hujafuata maarifa. Ndugu yangu, hata kama umpendi Mungu, fuata hizi nilichokuambia. Kitu cha kwanza, fanya kazi kwa bidii. Kitu cha pili, fuata maagizo. Kitu cha tatu, kataa utajiri wa miujiza au wa bahati. Nazungumzia utajiri wa miujiza au wa bahati. Wale wanasema, wewe nenda tu nyumbani, akaunti yako itajaa pesa. Ndugu yangu, zijae pesa akaunti yako? Wakristo sisi kama mabumbumbu jamani, nanikera sana. Kuna vitu naangaliaga mpaka nasisimuka. Sio principle za Mungu kukutajirisha. Lete, lete, lete utakuwa tajiri, lete, toa tu utakuwa tajiri. Hakuna, tumia akili. Mungu akikufanikisha kuna sehemu ya Mungu. Tena matajiri walikuwepo kwenye Biblia, kina Abraham, kina Yakobo, hawakutoa asilimia 90, walimpa tu Mungu sehemu ya 10 ili zingine zikazalishe. Wewe unataka kutoa zote, ukitoa zote utapata mtaji wapi sasa? Unaambiwa lete zote, lete zote, nawe unaleta. Kweli tutazipokea sisi watumishi wa Mungu. Na ngoja niwaambie, hizi hela sio kwamba zinaendaga kwa Mungu. Zinatumika kwenye shughuli za Mungu hapa hapa duniani. Kwa hiyo mimi nina watoto wangu kulipa ada, nitawalipia ada kwa hela yako. Unaosema umekuja kumtolea Mungu yote, nitanunua gari kwa hela yako. Basi hemu kuwa na hekima ya kimungu. Fanyeni kazi. Ukija kumtolea Mungu unamtolea kwa moyo wote. Kazi hutaki, unasema Mungu amesema niache kazi. Huyo sio Mungu. Paulo alikuwa anahubiri huku anashona maturubai. Tufanyeni kazi ya Mungu na huku tufanye kazi zingine. Upeo wetu Mungu ametupa ni mkubwa sana. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Fuata haya hizi principle ambazo ni 4 nimekutajia. Ukizifuata hizi principle 4, ndugu yangu, utafika mbali sana. Aidha unamtegemea Mungu, mtegemee Mungu, unaabudu miungu. Principles za utajiri zipo vile vile. Fanya kazi kwa bidii, tengeneza connection, jua market, fuata hizo.
Linapokuja swala la Mungu, Mungu anatuwekeaga kinga. Kwa hiyo kama kuna watu ama kuna nguvu zingine zinakuja, zinakutana na Mungu, zinakutana na nguvu ya Mungu. Wakikurushia majini wanakutana na nguvu za Mungu, wakikutumia uchawi wanakutana na nguvu ya Mungu, kwa sababu umemtegemea Mungu, hujazitegemea akili zako wala hujamtegemea mwanadamu. Sasa kitu cha mwisho, hatari ya kutumia akili zako. Narudi kwa watu wanaotumia akili zao. Ni rahisi sana ukatumika na shetani bila kujua, kwa sababu yeyote asiyekuwa na Mungu, hayuko na Mungu, means yuko kinyume na Mungu. Wanaotumia akili zao, kuna idea zinaweza zikaja ukadhani ni akili yako, lakini shetani amepata mlango wa kupitia. Huku unasema simtaki shetani, lakini matendo yako na vitu unavyovifanya automatically ni vya kishetani. Lakini unasema mimi simwamini Mungu wala simwamini shetani. Unaziamini akili zako. Akili zako zina muda, haziwezi kusogea kuingia katika ulimwengu wa roho. Akili zozote za mwanadamu zinaishia hapa, haziwezi kupenya kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho unamilikiwa na wenye ulimwengu wao. Kwa hiyo ni rahisi sana hawa jamaa wakakupitizia mawazo ukidhani ni akili yako, kumbe ni wao wanakutumia. Ni rahisi wakakuletea vitu vya kishetani, ni rahisi wakakuletea idea za kishetani, kwa sababu wewe ni swala lako ni kuingiza pesa. Ni rahisi wakakuletea mawazo ya kuua, ni rahisi wakakuletea mawazo ya kudhulumu, ni rahisi wakakuletea mawazo ya kuchukua kwa nguvu mali za watu. Wewe ukidhani ni akili zako, lakini ni idea za shetani. Kwa hiyo anayetumia akili zake mwisho wake unakuwaga sio mwema. Kuna sehemu unafika na gota, lakini pia unakuwa hauna ulinzi wowote. Kwa hiyo mtu akiamua kukuloga ana uwezo kabisa kukuloga na akakuua au akakuondoa kwenye biashara. Mtu akiamua kukuchezea ana uwezo wa kukuchezea anavyotaka, kwa sababu hauna ulinzi wa kiroho. Haupo kwa waganga wala haupo kwa Mungu. Kwa hiyo ni rahisi sana biashara yako ikasheki ama ukafilisika kama mtu akiamua kukuloga au akiamua kukuchezea kwa nguvu za kiroho, kwa sababu hauna kinga ndani yako. Kwa hiyo yeyote ambaye yupo kwenye kutafuta kupata utajiri, ninakushauri tumia nguvu za rohoni, tumia nguvu za mwilini, utafanikiwa. Rohoni omba sana, mwilini fanya sana, jibidishe sana, utapata. Kwa sababu vitu vya rohoni ili vitokee mwilini, kuna kanuni za rohoni, kuna kanuni za mwilini. Nimekutajia zile kanuni za kufanikiwa mwilini, fuata. Lakini kanuni za rohoni pia zifuate. Sasa wengi tunaomba sana, which is good. Hiyo ni principle ya rohoni. Kuomba sana ni principle ya rohoni, kutoa ni principle ya rohoni, kufunga ni principle ya rohoni, kumeditate ni principle ya rohoni. Lakini mwilini unatakiwa kufanya kazi sana kama ambavyo unaomba sana. Ukiweza kuvibalance hivi vitu viwili, utasababisha kile ambacho kipo rohoni kiweze kutokea mwilini. Lakini usipofanya hivi vitu, ndugu yangu, utaona wenzako hao wanapaa, wewe uko vile vile. Kwa hiyo kuanzia leo fanikiwa sana kwa kufanya kazi sana na kuomba sana na kumtafuta Mungu sana, utafanikiwa. Mungu awabariki. Tukutane wakati mwingine kwenye topic nyingine ambayo Mungu atatupa. Kama una chochote, comment, tuma kwenye YouTube account yetu, tuma popote pale, tutakujibu na tutaweza kushauriana na kuangalia namna unavyoweza kusaidia. Mungu awabariki, tuonane wakati mwingine.